Pride.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumbele Babas. Mstahiki Meya wa jiji la Arusha, Mheshimiwa Maximilian Iranghe amefanya kikao na watendaji wa kata za tarafa ya Themi na maafisa afya wa tarafa hiyo na kujadili mambo mbalimbali yakiwemo masuala ya uchumi kwa maana ya ukusanyaji wa mapato ya serikali na utunzaji wa mazingira. Moja kati ya maelekezo yaliyotolewa na mstahiki meya huyo kwa watendaji na maafisa hao ni kukusanya mapato kwa uweredi kwa wananchi bila kuwaonea, hasa kwenye utozwaji wa tozo za maegesho ya magari katika jiji hilo ambao umekuwa ukilalamikiwa kutokana na utaratibu wa baadhi ya wakusanyaji wa tozo hizo wasiokuwa waaminifu kutoza magari tozo bila kuwajulisha wahusika. Kama hapa alivyoongea na waandishi wa habari baada ya kumalizika kwa kikao hicho.
Ndugu waandishi wa habari, leo nilikuwa na kikao kazi ambako iliwajumuisha watendaji wa kata kutoka tarafa ya Themi, lakini pia na maafisa afya wa kata kutoka tarafa hiyo hiyo ya Themi. Kikao hiki ambacho kiliandaliwa na afisa tarafa wa tarafa ya Themi Madam Chausiku Baha ilikuwa na lengo la kuweka uelewa wa pamoja, na hii ni baada ya mimi kufanya ziara katika jiji la Johannesburg nchini Afrika Kusini, lakini jiji la Santiago Chile na jiji la New York na North Carolina kule Amerika ya Kaskazini. Kote huko nilichojifunza ni kwamba watendaji wale ambao huwa wanakuwa moja kwa moja linked na wananchi huwa ndio watu wa muhimu kuwajengea uwezo, kwa sababu wao ndio wanaweza wakafanya ushawishi mkubwa kwa wananchi wa eneo husika. Sasa katika hili nikasema nianze ziara ya tarafa kwa tarafa ya kuwaunganisha kada mbalimbali ya watendaji wa serikali, badala ule utamaduni wa siku zote wa kusema kwamba watendaji wa halmashauri ni wale wafanyakazi wanaofanya kazi pale jiji. Ukumbuke mtendaji wa kata ni mtu muhimu sana, kwa sababu yeye yuko moja kwa moja kwa wananchi, lakini afisa afya wa kata. Na kikao changu hiki kitaendelea kwenye tarafa zingine mbili zilizobaki, tarafa ya Suye na tarafa ya Elerai, lakini haitaishia kwenye kada mbili ya watendaji wa kata na maafisa afya wa kata, bali itashirikisha pia watendaji wa mitaa na wenye viti wa mitaa, lakini itashirikisha pia madiwani kwenye kata zao kwa kuwaunganisha sasa na watendaji wao. Lengo langu ni kujenga uelewa wa pamoja inapokuja masuala mbalimbali ya maendeleo. Kama mnavyoona, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Sasa sisi viongozi waandamizi, kazi yetu ni kumuunga mkono, kuhakikisha wananchi wanakaa pamoja, lakini viongozi pia wanakaa pamoja. Wanasema kiongozi imara ni yule anayeunganisha watu wake na sio yule anayewagawa watu wake. Kwa hiyo mimi nawaunganisha watendaji wa kata, maafisa wa afya, lakini tutaenda kwa watendaji wa mitaa na wenyeviti wa mitaa na pia waheshimiwa madiwani. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uelewa pamoja inapokuja swala zima la ukusanyaji wa mapato, ambako imekuwa changamoto kubwa sana kwa sababu watendaji hawaelewi namna gani shughuli ya ukusanyaji wa mapato inafanywa, lakini pia kuna saa hata maafisa afya inawachanganya kwenye swala zima la afya. Na tukumbuke msimu huu pia ni msimu unaoelekea msimu wa mvua, kwa hiyo tunataka pia tuandae watendaji wa kata na wananchi kwa ujumla wajishirikishe au wajihusishe kwenye zoezi la upandaji wa miti kwa mfano, kwa sababu ukiangalia mabadiliko ya tabia nchi imeleta changamoto kubwa sana kwenye maeneo mbalimbali ya ukame. Sasa tunataka tuangalie kwa pamoja namna gani tutaifanya Arusha kuwa ya kijani. Kwa hiyo kikao changu cha leo kimekuwa na mafanikio makubwa sana, kwa sababu niliwashirikisha pia wenye viti wa kudumu wa zile kamati mbili katika halmashauri, kamati ya mipango miji na kamati ya huduma za kijamii, ambako wote kwa pamoja walishiriki, lakini madiwani wa kata husika nao walikuwa mahali hapa. Kwa hiyo tumeongea na tumebadilishana mawazo, watendaji wamesema kero mbalimbali walizonazo, sisi pia tumewaeleza tunahitaji nini kutoka kwao. Sasa kwa pamoja tunataka tutembee tukiwa na uelewa wa pamoja. Lengo langu ni kutengeneza motivation kwa wafanyakazi wetu ili wanapofanya kazi basi wawe na msukumo ambao unatoka ndani mwao na sio nje yao. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba tunafuata maelekezo anayotoa Mheshimiwa Rais kwa vitendo, tunafanya kwa vitendo, kwa sababu mwisho wa siku sisi viongozi wote, haijalishi kama ni mheshimiwa diwani, kama ni meya, kama ni mbunge, kama ni mtendaji wa kata na kadhalika, wote tuna jukumu kubwa la kuwafanyia kazi wananchi wa jiji la Arusha ambao wametupa dhamana ya kuwaongoza, lakini pia kumsaidia Mheshimiwa Rais kuiongoza Tanzania vizuri. Kwa hiyo kikao cha leo kilikuwa kikao cha kujenga, kikao kizuri, na mimi nina imani kwamba vikao hivi vikiendelea namna hii, Arusha yetu itakuwa sehemu bora sana ya kuishi. Kwanza mimi nataka niliweke wazi, ili halmashauri yoyote iweze kuenda vizuri, Cha kwanza inatakiwa ikusanya mapato vizuri, lakini cha pili ni miradi ya maendeleo, na tatu ni usalama. Aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa kwanza wa nchi hii hayati Julius Kambarage Nyerere, ambaye ni baba wa taifa letu, alisema taifa ambalo haliwezi kukusanya kodi ni taifa lililokufa. Sasa tunachofanya sisi hapa, hatuongezi wa kodi tofauti na zile zilizoko, lakini tunataka tuimarishe mfumo wa ukusanyaji wa kodi, kwa sababu wafanyabiashara wa Arusha hawajawahi kuwa na changamoto ya ukusanyaji wa kodi, lakini mfumo unaotumika kwenye kukusanya kodi tukawa tuna wasiwasi pengine sio mfumo sahihi. Arusha kwa mazingira tu ya kawaida mapato yake ya ndani yanaweza kavuka milioni 60 na kuendelea, lakini sasa kodi usipokusanya kwa utaratibu mzuri unaweza usiweze kufikia lengo lile linalotakiwa. Lakini la pili ni nini sasa kifanyike baada ya kukusanya kodi? Baada ya kukusanya kodi, tunataka turudishe kodi hii kwa wananchi kupitia miradi ya maendeleo. Tunataka tuweke barabara nzuri, lakini tunataka kuweka taa za barabarani kwenye barabara zetu, tunataka tuboreshe huduma za afya, tunatakiwa tujenge shule kwa ajili ya kuwapa watoto wetu elimu, lakini tunatakiwa tutoe mikopo kwa akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunaposema tunataka kukusanya mapato, tunamaanisha kwamba mapato haya tukikusanya tunawarudishia wananchi katika mfumo wa miradi ya maendeleo. Kwa hiyo mimi ninasisitiza kwamba kulipa kodi ni uzalendo, lakini ninaomba kodi inapokusanywa ikusanywe kwa namna ambayo haimuonei mwananchi yoyote. Kwa mfano, tuna changamoto kubwa nimeigundua kuna malalamiko makubwa sana kwenye eneo la parking hizi za wanaochukua hizi kodi za parking. Kuna mchezo wa anakuja yule kijana wa parking anapiga gari yako picha, alafu hujui kama kuna risiti au namna gani. Huu sio mfumo sahihi. Kama kuna mfanyakazi anachukua kodi ya ajili ya maegesho ya magari, basi aje pale akupe risiti yako, unajua kabisa unadaiwa pengine 1000, lakini hakuna kitu kibaya kama gari imepigwa picha, imeingizwa kwenye mfumo, hauna risiti yoyote, inafika mahali unajikuta unadaiwa fedha zaidi ya pengine 10,000, 15, 20 kwa sababu umekaa siku pengine 10, 15, 20. Sasa aina hii ya ukusanyaji wa mapato ni aina ambayo haikubaliki. Leo nilikuwa nawaelekeza watendaji wa mitaa na wale vijana wanaokusanya mapato, basi wakusanye mapato kwa utaratibu walioelekezwa. Sasa nimetoa mfano wa parking system, maegesho ya magari. Kuna namna ambayo mimi kama meya siriziki, sikubaliani nayo na sio utaratibu. Kwa hiyo wafanyakazi wa jiji la Arusha wafuate utaratibu. Sasa ili wote kwa pamoja tufanikiwe kwenye hili, tunajengeana uwezo, tunajenga uelewa wa pamoja. Mwananchi aelewe haki zake ni nini, na yule anayekata ushuru pia aelewe haki zake ni nini, na kwa pamoja tuelewe haki zetu ni kitu gani, ili tuweze kujenga Arusha bora, Arusha salama, Arusha ambayo kila mtu angetamani kuishi mahali hapa. Vinginevyo kama tukienda kwa mfumo ambao sio sahihi, basi tunafanya maisha yanakuwa na sintofahamu nyingi. Tunapokuja kwenye eneo la usafi, tukumbuke Arusha yetu ni jiji la kitalii na Mheshimiwa Rais amefungua nchi, lakini kwa kuifungua nchi ni kama amefungua Arusha, kwa sababu watalii wote wanakuja Arusha. Sasa unapokuwa na mji wa kitalii ambao sio msafi, basi inaleta sintofahamu kwa wageni. Kwa hiyo sababu nyingine ya kuwaita wa maafisa afya wa kata kwenye tarafa ya Themi ni kuasisitiza usimamizi wa mchakato mzima wa usafi. Miaka miwili ya mwanzo nilikuwa mtaani karibu kila Jumamosi, lakini sasa kama meya huwezi kuwa mtaani kila siku. Kiongozi makini pia ni yule ambaye anawaempower watu wake. Sasa nimeshawaonyesha mfano leo, nimeambia sasa kila mtu asimame kwenye nini? Kwenye eneo ambalo anatakiwa kusimamia kwenye usafi. Wananiambia kuna changamoto ya mawakala ambao hawafanyi kazi kwa weledi. Sasa kama kuna wakala ambaye hafanyi kazi kwa weledi, sheria ziko wazi, zinaeleza bayana, atanyang'anywa mkataba. Lakini pia siamini kama kuna mawakala wamefika kiwango hicho. Lakini ninachosema kwenye swala la zima la usafi, usafi ni jukumu la kila mwana Arusha, sio jukumu la wakala, sio jukumu la afisa afya. Afisa afya kazi yake ni kusimamia, lakini wengine wote tushirikiane kwenye kufanya, tunafanya usafi kwenye maeneo ambayo yako designated. Huu ndio wito wangu kwa wakazi wa jiji la Arusha.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.